So, hello guys, my name is Aseka the Prince and this is Prince Media Globally. Thanks for watching. Leo tunataka kuongelea few things about ladies. They do say that let's put ladies first. But according to my research, nimepata vitu vingi sana wanawake hujiweka mwisho. Let's start with the family. Unapata kwa family, a mother is always taking care of kids together with the husband. Yani ata make sure watoto wamekula, watoto wameoga, baba amekuja, amekula, pia ameoga. After everything ndo utapata mzazi ama mama ameenda maybe akaoga, ndo maybe akapata lishe. At some point unapata anakula hata leftovers, the residues, because ameserve chakula yote, because hawezi kula na family bado haijakula. So they really put their heart and they have that heart to help. They are good in doing that. So let's just respect our mothers, let's respect the women out there. They are really doing a great job for us. So unapata mtu anachapa mwanamke, hiyo ni jambo la hatia. Mwanaume tu na wewe na akili yako timamu, utainua mkono wako na unachapa hata kama amekosea. Mketishe chini na umwambie, dada au mama, hii umefanya sio sawa, tunaomba tu urekebishe kwa njia ile iliyo nzuri, lakini si kunyosha mkono kumtandika. Hawa wazazi hawa mama wanapitia changamoto mingi sana ambayo sisi hatuwezi kubeba sisi kama wanaume. So it's high time that women should learn from women because they are very intelligent. Unapata hata uamuzi mingi katika familia ni hawa kina mama ndio wanafanya. Maendeleo katika boma ni hawa kina mama ndio wanafanya. Unapata hata kwa uongozi humu Kenya, we talk of politics, utapata wamama wako wachache sana, lakini ukizidi kuangalia kwa ile maeneo ambao wamama wako wanaelewa the environment, utapata kuna maendeleo, watoto wamesaidika, watoto wajane, wale wamama ambao hawajiwezi, wakongwe. Tukifanya hivi tutaweza kuinua society. Let's respect women as a whole because they matter a lot in our lives.